Na karibu ndugu mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Sports Corner, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 9 kamili hadi saa 9:30. Na katika kipindi chetu cha leo nipo na mchambuzi wa michezo Adrian, ambaye leo tunakuja kuongelea zaidi katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation katika hatua ya nusu fainali, ambapo game ya kwanza ni kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba na game ya pili ni Coastal Union dhidi ya Azam. Sasa atataka mchambuzi wetu aweze kutuchambulia kwa kina kati ya game ya Simba na Yanga, kwake anampa nani nafasi na anautathminije mchezo huo? Ndugu Adrian, karibu.
Asante sana. Gemu ya Simba na Yanga hii inaenda kuwa mechi ya tatu kama sijakosea. Mechi ya kwanza imeisha kwa suluhu, mechi ya pili pia hivyo hivyo.
Kabisa. Yeah.
Kwa nafikiri naona kwa mechi ya tatu inaenda kuwa ngumu, na ukizingatia mechi hii ni mechi ambayo mshindi lazima apatikane, kwa maana hata kama ikiisha sare ama suluhu, mikwaju ya penalty itahusika kumtafuta mshindi, kwa sababu hii ni hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Federation. Kwa hiyo utaenda kwa mchezo mzuri, utaenda kwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili, ukizingatia matokeo ya nyuma yanaenda kufanya mchezo huu kuwa mgumu zaidi. Simba hivi karibuni au kwa hivi karibuni naweza nikasema wameanza kupata matokeo mazuri, wamekuwa na consistency ya matokeo, japokuwa bado hawana ubora ule ukilinganisha na Yanga. Yanga wao hivi kwa msimu huu naweza nikasema wamejipambanua, kwa maana kiwango chao au fomu yao ya hivi karibuni ni nzuri. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Fiston Mayele ana uwezo mzuri wa kufunga. Ukizungumzia kina Yannick Bangala, Khalid Aucho, Joshua Boy. Kwa hiyo kiufupi, Yanga wana kikosi kipana na kikosi kizuri ambacho ninaamini watatoa ushindani mkubwa katika mchezo dhidi ya Simba, japokuwa hauendi kwa mchezo rahisi, kwa maana hii ni dabi na dabi siku zote ni mchezo mgumu. Kwa hiyo naamini utaenda kwa mchezo mzuri, na ukizingatia wanacheza nje ya uwanja ambao mara nyingi wamekuwa wanauchezea uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mechi hii ya nusu fainali wataenda kuchezea CCM Kirumba Mwanza, uwanja ambao sio rafiki sana lakini sio mbaya sana. Na uzuri ni kwamba Simba kesho anacheza dhidi ya Geita Gold, lakini pia wiki inaanza Jumatatu Yanga atacheza na Biashara katika uwanja huo. Kwa nafikiri mechi hizo zitatumika kama sehemu ya maandalizi na ni kiwanja ambacho wamekitumia mara nyingi, na sifikiri kama ni mchezo wa kwanza wa dabi kucheza katika uwanja huo. Kuna michezo baadhi huko nyuma ishawahi kucheza katika uwanja huo. Kwa hiyo utaenda kwa mchezo mzuri. Kiwanja sidhani kama itakuwa sababu, japokuwa unaweza kusema ni sababu kwa sababu timu hazitokuwa huru sana kucheza lile soka ambalo wamelizoea. Walimu watabadilisha mbinu kidogo kutokana na aina ya picha ambayo watakayoitumia. Kwa hiyo kiufupi ni mchezo mzuri ambao timu zote mbili naamini watatuofa mechi nzuri.
Na kwa mtazamo wako wa game mechi mbili zilizokutana kati ya Simba na Yanga za ligi kuu, unadhani katika mechi hii walimu watakuwa na option ya kubadilisha vikosi au kwa kweli unamtazamia nani zaidi kwenda kufanya vizuri katika mechi hii ya nusu fainali?
Kwenye mechi hii sioni mabadiliko ya kikosi sana, kwa sababu ni mechi ambayo kila timu inahitaji matokeo au kila timu inahitaji nafasi ya kwenda katika hatua ya fainali. Yanga wana nafasi kubwa kama 90% ya kushinda ligi kuu ya Tanzania bara. Wamebakiza michezo miwili kama sijakosea, watoa ubingwa.
Watangaza ubingwa.
Kwa hiyo nafikiri watahitaji kutoa mataji mengi zaidi. Moja malengo yao ni kutoa taji la Azam Federation, lakini Simba wao ukiwaangalia wameshapoteza matumaini ya kutoa kwa asilimia kubwa, unaweza kusema wamepoteza matumaini, japo wenyewe wanasema na matumaini ya kutoa taji la ligi kuu. Kwa hiyo naamini utaenda kwa mchezo mzuri, kila timu watahitaji matokeo. Sidhani kama kuna mwalimu ambaye atabadilisha kikosi kwa asilimia kubwa. Mimi naamini siku zote kikosi cha ushindi hakibadiliki, kwa maana kikosi ambacho mara nyingi kinakupa matokeo hakibadiliki. Kwa hiyo sitegemei kuona mabadiliko makubwa ya kikosi, japokuwa sababu ya pitch inaweza kapelekea mabadiliko hayo, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tumeshuhudia baadhi ya michezo katika mchezo wa Yanga Yanga walicheza hivi karibuni kama sijakosea ni mkoa Nimesahau kidogo alicheza katika viwanja vya mkoani
Kama na game na Ruvu Shooting waliocheza Kigoma.
I mean dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao nafikiri tukumuona Khalid Aucho na baadhi ya wachezaji. I mean na Dodoma Jiji, nimekumbuka na Dodoma Jiji. Mwalimu alipoulizwa kwa nini Khalid Aucho amekosekana kwenye kikosi, amesema tumefanya mabadiliko haya ya kikosi kutokana na aina ya pitch ambayo tunachezea. Pitch ya uwanja wa Jamhuri kule Dodoma sio mzuri sana kwa wachezaji kama hao. Kwa hiyo naamini tunapoelekea mchezo dhidi ya wanapoelekea mchezo ambao unaenda kuchezeka kule CCM Kirumba, kutakuwa na mabadiliko ya kikosi, sio kwa kiasi hiko, japokuwa tutategemea kuona mabadiliko, japokuwa naamini sio mabadiliko makubwa ambayo yataharibu taswira nzima ya kikosi na mfumo kwa mwalimu.
Mwanza. Na ndugu mtazamaji, mechi hiyo kati ya Simba na Yanga ya Azam Sports Federation yenyewe itachezeka tarehe 28 Mei, na tukihamia katika mchezo wa pili ambao utachezeka tarehe 29 Mei, nusu fainali ya pili hiyo ambayo itakutanisha kati ya Coastal Union wa bosi wa Kaya dhidi ya Azam Sports Federation. Hii ni mechi ambayo itachezeka nusu fainali na mechi hii itachezeka Shemki Abedi Amani Karume. Kwa wewe, kwa mtazamo wa mechi hii unaionaje kati ya Coastal Union dhidi ya Azam? Nani ambaye unampa nafasi ambaye ataweza kutinga hatua ya fainali?
Unajua kwa haraka haraka mtu ukimwambia, ukimuuliza hii mechi anakwambia Azam anampa nafasi kutokana na ubora wa kikosi chake, lakini ukiangalia performance ya Azam hivi karibuni kwenye ligi kuu hawana mwendelezo mzuri wa matokeo, wamepoteza michezo mitatu mfululizo. Juzi wametoa sare dhidi ya Simba. Kwa hiyo bado Azam wana struggle kuhakikisha wanarudi katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Coastal Union ambayo hivi karibuni baada ya timu kuichukua Juma Mgunda, wamekuwa na kikosi kizuri, wamekuwa wanapata matokeo matokeo mfululizo, hususan mchezaji wao ambaye wanamtegemea sana, ambaye anawapa sana matokeo. Namzungumzia Abdul Suleiman Sopu ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo mimi naamini utaenda kwa mchezo mgumu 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 sana. Kama Azam hatakuwa makini katika mchezo huo, anaweza akapoteza. Anatakiwa awe makini. Ukiangalia aina ya mechi yenyewe, ni mechi ambayo timu inahitaji sana matokeo. Inaweza ikaingia na plani kwamba tuzuie, tukipata goli moja tuna defense.
Tuna defense.
Kwa hiyo nafikiri unaenda kwa mchezo mgumu sana ukizingatia fomu ya Azam, Coastal Union hivi karibuni. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo mwingine mgumu, mchezo mwingine mzuri ambao mshabiki au mdau wa soka anatakiwa kuuangalia, kwa sababu ukiangalia Coastal Union, nimezungumza hivi karibuni wamekuwa na matokeo mazuri, lakini pia Azam wao hawana matokeo mazuri, lakini kutokana na uzoefu wa wachezaji ambao wanao kwenye kikosi chao, ukiangalia ubora wa wachezaji walikopo nao, hiko ndio kitu ambacho kinampa mtu yoyote imani kwamba Azam anaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini unaenda kwa mchezo mwingine mzuri wa kushuhudia ukiachana na hii mechi ya Simba dhidi ya Yanga.
Na kwa wewe unadhani hii ni sawa kwa mashindano haya katika hatua hizi kuweza kuchezeka katika viwanja vya mikoani, na kwa nini isiwe inachezeka labda katika uwanja wa Benjamin Mkapa au uwanja wa Uhuru? Nadhani kuchezeka viwanja vya nje kama wanavyosema game ya Simba kuchezeka CCM Kirumba, na uliweza kusema sababu moja wapo ni pitch itakuwa pia sio nzuri. Nadhani kwa wewe wasimamizi wa hili kombe kufanya mechi hizi ichezeke mikoani wapo sahihi au unaonaje kwa wewe?
Nafikiri wapo sahihi kwa sababu unapozitoa timu kama hizi Simba na Yanga kwenda kucheza nje ya Dar es Salaam, nafikiri unatoa fursa kwa watu wengine ambao hawajapata nafasi ya kuzishuhudia hizi mechi live. Kwa hiyo nafikiri wanatoa fursa kwa mikoa hiyo. Kuna mchezo wa fainali msimu uliopita ulichezeka Kigoma, Simba dhidi ya Yanga. Tushai kushuhudia fainali imechezeka Arusha, imechezeka kule Lindi. Kwa hiyo nafikiri hii inatoa fursa kwa wamiliki wa viwanja, mameneja kufanya marekebisho ya pitch, kwa sababu kama mechi ya Simba na Yanga inaenda kuchezeka Mwanza, moja kwa moja kiwanja lazima kiandaliwe, kiwe na maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo huo. Hata kule Arusha hivyo hivyo. Kwa hiyo naamini kwanza inatoa fursa kwa mashabiki ambao wapo nje ya Dar es Salaam ambao hawana uwezo wa kwenda kusafiri kwenda Dar es Salaam kuishuhudia Simba au Yanga au Azam. Lakini pili, inatoa fursa kwa hivi viwanja ambavyo vinamilikiwa vipo katika hali mbaya kuweza kuboreshwa kuwa katika hali nzuri, katika hali ya kawaida ya uchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri ambacho wahusika wamekifikiria na wamekiona kina manufaa kwa nchi.
Na ndugu mtazamaji wa UoI TV, nadhani umeweza kumsikia mchambuzi, ambapo katika kipindi chetu cha leo cha Sports Corner tuliweza kukuletea uchambuzi wa kinifu katika hatua ya nusu fainali ya Azam Sports Federation. Na kuendelea kutembea, karibu tena kutembea katika peji zetu za Instagram @UoITV, Facebook @UoITV na YouTube pia @UoITV, na usisahau kusubscribe na kuachia comment yako. Asante na endelea kuwa nasi.